Girl was bad. The girl was dangerous.
Na mtazamaji, tukiwa nao kwa hivi sasa, labda nataka tuweze kuwa nao kwanza kabla tuweze kuwaleta wale ambao wameweza kuwafundisha. Kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. High five, wanatoka fedha. Kazi nzuri, umri mdogo, lakini walimu wamefanya kazi safi sana, sio? Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo wameweza kufanya. Ni michezo ambayo tumeweza kuwa tukiona zamani tukiwa wadogo katika runinga na tukiona watu wengi ambao wamejipatia umaarufu. Ni kipaji ambacho ni kizuri, lakini chataka walimu ambao watakuwa wanatembea nao pole pole, maana sio kazi rahisi kama unavyofikiria. Niweze kuwaleta baadhi ya wale wakufunzi ambao wako nao ili pate kuweza kujua zaidi ni vipi, na pia vile vile nataka tuweze kuzungumza na baadhi ya wanafunzi. Unaitwa nani jina lako?
Meg Neema.
Neema.
Yes.
Mambo vipi?
Niko sawa.
Uko fiti kabisa? Unapenda kenye ambacho unafanya?
Ndio.
Nini kilifanya ufanye mchezo huu?
Nilikuwa nasikia rafiki yangu akiongea.
Aha.
Nikaingia.
Ukaingia. Ni mchezo rahisi ama ni mgumu kufanya mazoezi? Practicing ni rahisi ama ngumu?
Mbeleni ilikuwa ngumu but sasa ni rahisi.
Sasa ni rahisi. So una enjoy kenye ambacho unafanya. Na ungependa kuendelea na talent kama hii katika siku zako za usoni?
Yes.
Sema kitu. Na uko darasa la ngapi?
Ya nne.
Darasa la 4. Asante sana. Tutazungumza zaidi, kile cha tuzungumza kidogo na baadhi ya walimu. Hongera sana kwa kazi ambayo za kuifanya kwa All Stars Academy ambayo tumeweza kuiona hapa. Tufahamishe zaidi mwatokea wapi na ni kwa nini. Unajua shule nyingi zina michezo mingi, lakini ballet huwa ni shule chache, na pia zikiwa sengine sio ile serious hivyo, ni ile kwamba inakuwa tu mojawapo wanafunzi wanatumia alafu baadaye wanaacha. Mna mpango gani na kile ambacho mnafanya?
Asante sana Rashid kwa wakati huu ambao umetupea. Vile unavyoona sisi ni wana All Stars Movers Dance Academy. Sisi tuna niwe radhi nitachangamka.
Changa, sio na wasiwasi.
So we train two dances, that's the ballet and the modern dance. So this is like a school. You bring your child, we train the child. So this is different with the dance group. So when the child comes, we give the child the terms and condition, what they are supposed to follow according to the passion, and then the child is brought. We are very much lucky to have a very well coach that trained them. So they are really getting trained, and then we group them. So as we know, we are from Fedha. That's where we are situated. Fedha, Embakasi East, that is where towards the former Taj Mall. That's where we train. And it's a big school. It's a big school. It's only that now it's holiday. Most of them have gone home. So these are the ones that we have, but there are also some.
Naona nimeona kwamba age ni different, ndio?
Ndio.
So inamaanisha kwamba kule mnawafundisha katika makundi tofauti tofauti, ama wakiwa wazuri mnawajumuisha kama vile tumeona.
Kwanza tunaanza na wale wakubwa kuanzia miaka 6 hadi 15. Alafu tunaweka kwa kikundi kimoja. Wale wadogo 4, 5 tunaweka kwa kikundi kingine because they cannot master the skill of a 12 years old. So we have from 4 years to 15 years, both in the modern dance and the ballet. We welcome them and then we train them, we group them according to their ability so that they cannot strain with us.
Na mipango gani hii bale? Maana ukiangalia Kenya shule sana nyingi zinafundisha, lakini kitaifa sana si ni mchezo ambao ni umekuwa embrace sana bado ukilinganisha na michezo mingine.
Ndio.
Nyinyi mnatarajia nini kuhakikisha kwamba hivi vipaji havipotei tu shule, vinasonga mbali zaidi?
Asante sana. So the plan that we have for this, they are a bit advanced. We cannot compare them with the young ones. So once they reach here, we give them advanced skills as they move on. And then we engage them in different competition. That's where the kid is going to be able to embrace the whatever he or she does. So at the end of it, we make sure, because if you compare, the idea that we had first is when you see the Wazungu, they are doing it. They are doing it even people of my age. So even them, we don't want them to stop here. We want them to continue until they become adult, still doing ballet. Because out of the dance we've seen people are really having good life and educating the community.
Kabisa.
And also making sure that the children does not engage into things that make them deter from their learning.
Kabisa kabisa, ballet ni ukweli kwamba ni mchezo ambao umeweza kuwafanya wengi wamekuwa maarufu, wamesaidia jamii, wamejisaidia wenyewe. Kwa hiyo nafikiri kama anavyosema mipango si kuishi hapa, ni kusonga mbele. Na pia vile vile kuna wale ambao walikuja kwanza kabla watu wa ballet. Majina yako unaitwa nani?
Chantel Wanjiku.
Chantel Wanjiku. Napenda kucheza sana, napenda
Naam.
ni kati ya wazazi ni mama anapenda mababa. Wewe umejifunza.
Wote.
Wote wawili ni wakali. Wanakushinda wewe. Hawawezi eh? Hebu kwa nini unapenda kucheza? Ni kitu gani ambacho kinakufanya ukapenda kucheza? Ni kwamba walimu wamekusaidia, wazazi wako, ama wewe mwenyewe tu umekuwa ukianza kupenda kucheza?
Nimekuwa nikianza kupenda kucheza tangu nikuwe mtoto.
Na ungependa kuwa nani maishani mwako?
Daktari.
Kuwa daktari. So nimeweza niona kuna madaktari wengi ambao siku hizi pia katika free time yao ukiangalia katika mitandao ya kijamii pia huwa wanajaribu kufurahisha wagonjwa na kucheza na kila kitu. Kwa mimi nakutakia kila la heri kwa darasa la ngapi?
5.
Darasa la 5. Kila la heri katika mchezo wako, na uchanganye michezo na elimu, itakuwa muhimu zaidi. Na wale wanafunzi wengine pia waliokuwa hapa waje tuwaone ili tuje tuwasalimie, maanake wote hao wanatoka katika hii academy yetu. Mambo vipi? Uko fit sana, kazi nzuri. Hai. Safi sana. Wote hawa ni ndio nguvu za taifa za kesho na kesho kutwa. Karibuni sana na mtazamaji, na kama unaangalia ni kwamba hawa ndio tegemeo la taifa kwa kesho na kesho kutwa. Unaambiwa ukiwa na mtoto kama anasoma, anasoma, lakini kama ana kipaji pia vile vile unamwambia kipaji asitupilie mbali. Tukiona walimu na wazazi wanasaidia, maana hapa kuna wazazi wengi ambao wamewalipia watoto wao nguo, wanawalipia pesa za wale walimu ambao wanaofundisha. Ni muhimu mzazi jitolee, kwa sababu mtoto wako itakuwa inamsaidia kuondoa mawazo, inamsaidia pia kumakinika darasani, na pia inamsaidia, maana huwezi jua ni kitu gani kitamsaidia maishani. Kwa msome kwa bidii sana, sivyo? Tumeelewana? Mnatia bidii kwa masomo na pia kwa curricular activities pia vile vile mnafanya, mnatia bidii. Kwa hiyo mimi nataka niangalie, je, mtu wa ballet anaweza cheza nyimbo zingine ama hawezi? Anaweza?
Naweza kidogo.
Tukiwekea nyimbo za kuchanganya mtacheza tuone bila kufuata sheria za mwalimu.
Ndio.
Nafikiri kama tunaweza kupata tuwekee tuweze kuangalia kama hawa wa ballet ndio wakali ama wengine ndio wakali zaidi. Na asanteni sana kwa kuja, na mimi nawatakia kila laheri ili baada ya miaka ijao tuje tujivunie kile ambacho mmefanya maishani, sio?
Ndivyo.
Kuna mtu ambaye anasherehekea siku ya kuzaliwa hapa?
Ndio, kuna mmoja.
Nani ambaye anasherehekea?
Alma.
Oh, umefikisha miaka mingapi? 9. Happy birthday sasa.